Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Jina libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipimo cha kuonesha kwamba umeokoka ni fedha kutokuwa na thamani ndani yako au ndani ya moyo wako. Kipimo cha kwanza kabisa cha kuonesha mtu huyu ameokoka ni fedha kutokuwa na thamani au fedha kuondoa thamani ya fedha ndani ya moyo wako. Hicho ndo kipimo ambacho kinaweza kikadhihirisha kwamba mtu huyu wokovu umeanza kuingia ndani yake. Kwa nini? Maandiko yanasema kwamba shina la mabaya yote, shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Wewe ukiona ulichukua maamuzi ya kuokoka na ukaona fedha haina thamani au inaanza kuondoa thamani ndani ya moyo wako, ujue wokovu umeanza kuingia ndani yako. Kwa nini nimeongea hivi? Ilikuwa ni jana nikiwa kwenye maombi ya kujiovaolo. Niliamua niingie kwenye maombi nikiwa najiuliza kwa nini mimi ni mnyonge, ni dhaifu, naonekana mwepesi kiasi hiki ukilinganisha na baba zetu kwenye Biblia ambao walikuwa wazito walivyokuwa duniani, hata vifo vyao walivyoondoka walikuwa wazito, mpaka saizi tukiwasoma ni wazito sana. Sasa nilikuwa najiuliza mimi kwa nini nafanya ibada au nafanya ibada tofauti na wao? Ibada ninazozifanya mbona hazinipeleki kwenye picha ile waliokuwa nayo baba zetu kwenye Biblia? Wapi ninapokosea? Na nilikuwa natamani nizipate zile kodi ambazo kibonyeza hapo kibonyeza unaelekea kwenye picha ambao walikuwa nayo baba zetu, bila hata ya kusema kwamba Mungu naomba unisaidie niwe kama Danieli, niwe kama Yohana, niwe kama Paulo, niwe kama Petro. Yani bila kuomba hivyo, yani we mwenyewe zile kodi ukizijua, unavyobonyeza tu unagusa hapo, unagusa hapa, unashtukia watu wanaanza kuongea, minong'ono ya watu inaanza kuongea kwamba mtu huyu anafanya haya ni kama Paulo. Paulo wa sasa ametokea, Petro huyu anafanana na Yeremia, huyu anafanana na Yohana. Ndivyo baba zetu walivyoishi wa zamani. Walikuwa wana maneno mengi, lakini matendo tu yale waliokuwa wakiyatenda, maisha yao yale yalikuwa yanafanya watu wanaanza kujiuliza kusema kwamba Elia amekuja, Elia amefufuka, ametokea tena Elia. Mimi ndo nataka yale maisha. Kwa nikawa kwenye maombi yale, kwenye tafakari nzito sana, nilienda kushinda kanisani pale nikiwa naomba. Lakini namshukuru Mungu, na cha kushangaza nikiwa katika maombi yale, shetani naye akaanza kurusha karata zake ili kuniondoa kwenye tafakari hizo, kwa sababu anajua athari na madhara ya zile tafakari na yale maombi niliyokuwa nikiomba. Nikashangaa kuna mtu akatuma pesa kimakosa, yani alitoa, mimi nina laini za uwakala, akatoa pesa, ni kiwango kikubwa tu, ilikuwa kama zaidi ya laki ngapi hapo. Alituma kiwango kikubwa tu cha pesa. Sasa mimi nakuja naangalia kwenye simu nakuta hiyo pesa mtu ametoa kabisa, imethibitishwa ametoa. Sasa nikabaki najiuliza, mbona till number ya line hii wengi hawaijui, huyu mtu ametoa wapi? Kumbe alikosea. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu nilipojua kwamba fedha haina thamani, imeanza kuondoka thamani yake ndani ya moyo wangu, ni pale ambapo kile kitendo hakikunichanganya au kuwaza kwamba ngoja niende nikaitoe haraka haraka, wala sikuwa na wazo hilo. Sio kwamba ndo nilikuwa nina pesa, hapana. Yaani nilikuwa kweli kabisa, nilikuwa nina uhitaji mkubwa tu, nilikuwa nina uhitaji fulani wa fedha, lakini nikaona hii fedha haina thamani. Kile kilichonileta hapa, ambacho ninakifanya hapa, ndicho kilicho na thamani kuliko hiyo fedha. Kwa mimi namshukuru Mungu sana sana. Ni kitu ambacho unaweza ukaonekana ni ushuhuda mdogo. Kwa walokole wengine wa kizazi cha sasa wanaweza kusema Mungu ametenda. Ni kweli nilikuwa na uhitaji wa fedha muda ule, lakini kwa walokole wa sasa wangesema kwamba hapa Mungu ametenda, ameamua nani atume hii hela. Hapana, hapana. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Hicho kilikuwa ni kipimo, huenda Mungu alikuwa anajaribu kunipima kuona, je, fedha imeondoka thamani ndani yako? Na ni kweli mimi namshukuru Mungu sana, fedha saizi haina thamani kama kipindi cha huko nyuma, kabla sijaokoka, kabla sijawa na wokovu huu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kipimo cha kuonesha kwamba umeokoka Ni fedha kutokuwa na thamani ndani ya moyo wako. Ukiona fedha bado ina thamani, ujue bado hujaokoka. Endelea kujichochea sana, jichochee sana, kaa karibu sana na Mungu, huenda unaweza ukaokoka, kwa sababu Biblia inavyosema kwamba chanzo cha mabaya yote ni kupenda fedha. Huo ndio ukweli. Unaona watu wanauana, watu wanapiga nondo, watu wanakaba, yani vyote hivyo vimetokana na fedha. Fedha ndiyo shina la mabaya yote. Kwa mimi nikwambie, ukiona fedha ndani ya moyo wako bado ina thamani ile ile kabla hujaokoka, ujue kwamba ndugu, uokovu huo umeushika vibaya au bado hujaokoka kabisa. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.